South Africa vinalingana, lakini namna gani watu wako watakuja kusupport timu yao na kuipa nguvu. Lakini swala la msingi ni kwamba ni kweli kwenye timu yetu tuna miss mchezaji mmoja, Masaka Aisha, yeye ana shida ya mguu na hawezi kuwa sehemu ya hii timu yetu. Tunamwombea kwa pamoja wote apate relief ya haraka ili mechi za mbele aweze kurudi kwenye timu. Lakini the rest wachezaji wengine wote ambao kwenye kikosi cha kwanza timu yetu wameripoti kambini na wapo kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi. Kubwa niseme kwamba ningependa kuona kesho Watanzania wanajitokeza kwa wingi kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu, kwa sababu inayocheza ni Tanzania na sio Twiga Stars peke yake. Kwa hiyo bila kuwepo wa Tanzania kiwanjani, maana yake ni kwamba tutajifeel tuko ugenini na tungehitaji kupata hiyo home advantage kwa maana ya wao kufika kwa wingi kuja kuisupport timu yetu na tupate matokeo. Nafikiri mpira ni bure kiingilio, uwanja ule sio mkubwa kiasi hicho, kwa hiyo ni rahisi kuujaza na kuweza kuwapa nguvu wachezaji wetu kama ambavyo nimezungumza kwamba mechi ni mechi kubwa, ni mechi ngumu na ina umuhimu mkubwa kwa sababu tunahitaji kupata nafasi ya kucheza Olympic kama Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kila mmoja ajitokeze aje asupport timu yetu.
Asante coach.
Ni kweli mchezo wa kesho ni mkubwa na tunacheza na timu kubwa Afrika na tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience kubwa. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa sababu tumeshacheza mechi nyingi. Kila mchezaji yuko tayari kucheza mechi hiyo na tunataka tuhakikishe tuweze kufanya vizuri ili tuende hatua inayofuata. Sisi kama wachezaji hatuna pressure, tunachotaka kutumia tu advantage ya kuwa nyumbani na huwa tunaongea, mwalimu ameongea na sisi, tumeshafanya mazoezi, tumeelekezwa nini kinatakiwa tufanye kesho. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukafanye tulichoelekezwa. Mchezo wa kesho ni mchezo ambao tunahitaji sana support ya Watanzania. Wao wachezi lakini wakiwepo uwanjani wanatupa nguvu sisi wachezaji na tutajifikiria kwamba tupo nyumbani. Tunaomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo ambao tunahitaji support yao kubwa. Pia hakuna kiingilio, kwa hiyo tunaomba waje, tunahitaji.
Kwa maana ya kuandaa wachezaji katika idara zote, ufundi, utimamu wa mwili na mbinu. Na kilichobakia ni kusubiri muda wa mchezo wenyewe hapo kesho ili tuweze kucheza na wapinzani wetu ambao umewazungumzia. Kikubwa ambacho tunakifahamu sisi ni mechi kubwa hii. Hii ni mechi kubwa kwa sababu kwenye mpira kuna mechi ngumu na mechi kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa ambayo kwanza kila mchezaji angependa kuwa sehemu ya hiyo mechi kwa sababu ni mechi ambayo inaweza kumweka kwenye sehemu nyingine kwenye mpira, lakini pia kuweka historia nyingine ya kucheza mechi kubwa kama hii. Upande mwingine naamini kwenye watazamaji pia wangestahili kufika na kuona mechi kubwa kama hii ambayo tunaona kucheza kesho. Mtihani kweli kweli, lakini sijui tufanye vizuri kiasi gani ambacho nyinyi mtapimia kwamba tunafanya vizuri. Kwenye mashindano haya ya Olimpiki katika Afrika zimebakia nchi 8. Miongoni mwake ni sisi. Tumewatoa hapa kwenye Olimpiki, mara ya mwisho walikuwa ni Botswana. Tumewafunga nyumbani na nyumbani kwao. Twiga haijapoteza mchezo nyumbani. Imeshinda michezo yake yote ambayo imecheza nyumbani, iwe ni ya Olimpiki ama ya WAFCON. Twiga ipo kwenye WAFCON. Ni matokeo yapi ambayo mnayaona bado hayajamiridhisha mpaka hivi sasa? We talk about Twiga here. Twiga Stars. Na captain alikuwa hapa na Twiga Stars. Tujaribu kuongea vitu ambavyo viko live. Twiga Stars tunayoongelea hapa ipo AFCON, ni timu 8 Afrika zimebakia kwenye Olimpiki, imebakisha raundi moja ikitoa Afrika Kusini, icheza raundi ya mwisho ya kwenda kwenye Olimpiki. Hatua ambayo hatujawahi kuifikia. Yes.
Kocha, tumekutana na mpinzani ambaye si mgeni kwa sababu tumeshakutana naye mara kadhaa.
Nilipotangulia kusema nilisema tunakwenda kucheza mchezo mkubwa. Ni kwa sababu ya ukubwa wa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunacheza na timu ambayo ni mabingwa wa Afrika. Sisi hatujakuwa mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo kwa vyovyote ilivyo wametuzidi vitu vingi sana Kwenye timu yao tofauti na sisi. Lakini hauwezi kuwa mkubwa bila kucheza na timu kubwa. Leo tunaanza kuongelea tunacheza na South Africa, Ivory Coast na wengineo. Huko nyuma ilikuwa sisi level yetu ni ya Djibouti na Ethiopia. Ni tofauti kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, lakini sisi tunajipanga kupata nafasi ya kucheza Olympic. Na ni nchi mbili tu Afrika ambazo zitafaulu kwa kucheza hiyo Olympic. Kwa maana yote ile kwamba hauwezi kufika kwenye Olympic bila kucheza na timu kama South Africa, Nigeria, Cameroon na wengineo. Kwa hiyo mbele yetu aliyekuwepo ni South Africa, ni timu kubwa, lakini sisi tunajipanga kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tuweze kusonga mbele. Tumejiandaa vizuri kwa maana ya vitu vyote vile muhimu ambavyo wachezaji na timu wanataka kuvipata, na naamini timu iko tayari. Kikubwa ni kwamba tukajaribu kuona mbinu zetu na za kwao zipi ambazo zitafanikiwa. Kwanza ni kweli kwamba serikali imekuwa ikisapoti michezo yote ukiwemo huu wa kwetu kwa upande wa wanawake. Lakini pia nimekuwa mara nyingi nikipiga kelele na Watanzania. Kwa mfano ni kwamba nimesema hii mechi ni mechi kubwa, tunacheza nyumbani. Nini maana ya kucheza nyumbani? Kucheza nyumbani maana yake unacheza mbele ya mashabiki wako ambao watasaidia timu yako kupata kile ambacho unakipata. Kucheza nyumbani hakuna maana ya kiwanja tu. Viwanja vinalingana, ambacho kipo Tanzania na South Africa vinalingana. Lakini namna gani watu wako watakuja kusupport timu yao na kuipa nguvu. Lakini swala la msingi ni kwamba ni kweli kwenye timu yetu tuna miss mchezaji mmoja, Masaka Aisha, yeye ana shida ya mguu na hawezi kuwa sehemu ya hii timu yetu. Tunamwombea kwa pamoja wote apate relief ya haraka ili mechi za mbele aweze kurudi kwenye timu. Lakini the rest wachezaji wengine wote ambao kwenye kikosi cha kwanza timu yetu wameripoti kambini na wapo kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi. Kubwa niseme kwamba ningependa kuona kesho Watanzania wanajitokeza kwa wingi kuja kuwapa nguvu wachezaji wetu, kwa sababu inayocheza ni Tanzania na sio Twiga Stars peke yake. Kwa hiyo bila kuwepo wa Tanzania kiwanjani, maana yake ni kwamba tutajifeel tuko ugenini na tungehitaji kupata hiyo home advantage kwa maana ya wao kufika kwa wingi kuja kuisupport timu yetu na tupate matokeo. Nafikiri mpira ni bure kiingilio, uwanja ule sio mkubwa kiasi hicho, kwa hiyo ni rahisi kuujaza na kuweza kuwapa nguvu wachezaji wetu kama ambavyo nimezungumza kwamba mechi ni mechi kubwa, ni mechi ngumu na ina umuhimu mkubwa kwa sababu tunahitaji kupata nafasi ya kucheza Olympic kama Tanzania. Kwa hiyo kikubwa kila mmoja ajitokeze aje asupport timu yetu.
Ni kweli mchezo wa kesho ni mkubwa na tunacheza na timu kubwa Afrika na tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience kubwa. Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa sababu tumeshacheza mechi nyingi. Kila mchezaji yuko tayari kucheza mechi hiyo na tunataka tuhakikishe tuweze kufanya vizuri ili tuende hatua inayofuata. Sisi kama wachezaji hatuna pressure, tunachotaka kutumia tu advantage ya kuwa nyumbani na huwa tunaongea, mwalimu ameongea na sisi, tumeshafanya mazoezi, tumeelekezwa nini kinatakiwa tufanye kesho. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho, Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukafanye tulichoelekezwa. Mchezo wa kesho ni mchezo ambao tunahitaji sana support ya Watanzania. Wao wachezi lakini wakiwepo uwanjani.